Tunakuabudu, tunakushukuru, tunakusifu, tunakuhimidi kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Mungu, mwana-kondoo wa Mungu, umekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kwa kuwa wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako ndiwe Bwana.
Wewe peke yako ndiwe mkuu, uliye juu ya vyote, Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Baba. Amen.
Amen. Asante, tukae.
Kwa kukushukuru, una nafasi ya kuwashughulikia juu ya mambo yao. Na weke mikononi mwako shughuli zao hao walikutolea shukrani za pekee. Tazama, wengine wamekushukuru kwa sababu ya ulinzi katika maisha, wengine hata hawajasema sababu, kwa kuwa mengine yanakuwa ni magumu hata kueleza uliowatendea. Lakini hata wengine wanashukuru hata baada ya kushindwa juu ya mambo fulani, hata hapo wanasema bado wewe ni Mungu. Baba, tunaomba endelee kuwa pamoja nao. Tunajua tunaishi kwenye dunia yenye changamoto nyingi, lakini wewe waweza kuyafanya yote yawe mepesi. Naomba ushike uongozi katika maisha yao. Kule safarini hapo mkaimba, lakini nikaanza kupiga booking sana kwa kiongozi na nikampa masharti, kwa kuwa nilikuwa safarini, nikasema nitaondoka na kwaya ndani kwenda Usangu, kama mtaimba ule wimbo nitarudi hiyo safari, nitamtuma mchungaji mwingine. Akasema utakuwepo huo wimbo. Kwa hiyo isitoshe ningekuwa nibakia Dodoma kwa ajili ya huduma fulani, lakini aliposema huo wimbo utakuwepo, basi hata Usangu sijaenda. Nimemwomba mchungaji wa Mabatini ameenda. Kwa wimbo naupenda sana. Kwa kawaida mimi sio Mnyakyusa, lakini naelewa maneno yaliyopo kwenye ule wimbo sana, yananigusa sana. Sio nyimbo zingine hazinigusi, lakini wimbo huo unanigusa sana kulingana na mapito mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninashukuru kuona ndugu zangu wapendwa kutoka Tukuyu, jana usiku nilikuwepo hapo, wanaimba vizuri sana. Yaani kwa mazoezi hayo, hadi kama ungekuwa na kisukari huwezi. Wewe kusumbua. Na mimi nashangaa watu ambao utakuta wana umri mzuri tu, wengine umri sawa na mimi, lakini hawaimbi, hawapendi kuimba.
Wa kwaya ya Uinjilisti Safina. Leo tulikuwa tunaadhimisha sikukuu ya kwaya ya Uinjilisti Safina, pia kumaliza miaka 4 ya uongozi wetu. Tunamshukuru Mungu, katika miaka 4 tumetimiza malengo yote tuliyokuwa tumeyapanga, ni pamoja na kununua basi letu aina ya Costa lenye namba TND 377. Tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha sikukuu yetu.
Kwa jina naitwa Rafael Silabi, ni kiongozi wa kwaya hii ya Safina. Lengo la sikukuu ya siku ya leo ilikuwa ni sikukuu yetu ya kuadhimisha mambo mbalimbali ambayo tumefanya ndani ya miaka 4, maana huu ni mwaka wa sinodi. Kwa tunamshukuru Mungu sana katika malengo yote tulikuwa tumepanga tumeyatimiza. Tulipanga kununua gari, tumenunua. Tulipanga kufanya uinjilisti, tumefanya. Kwenda kuona wagonjwa, tumefanya. Karibu mikakati yote ile ambayo tunakia kuifanya tumeitimiza.
Kwa majina naitwa Neema Hussein Mwambepele. Ibada ya leo nimeiona ni njema sana na kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kutokana na hii sikukuu ya kwaya ya Safina.
Jina naitwa Tupakise Mwakalindile. Ni mwimbaji wa sauti ya kwanza kwaya ya Safina. Sherehe huwa tunafanya kila mwaka sherehe mara moja, na nimenufaika kwa mambo mengi. Kwanza ninamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, tena namtumikia kwa kupenda. Pili, yani siendi kwenye njia zisizofaa kwa sababu namuheshimu Mungu, pia nimemjua Mungu kupitia kwaya ya Safina. Kwa Mungu ni kuzuri sana na kunalipa na chenji inabaki.
Kwa majina naitwa Maria Jackson, mke wa Edward Ngoje. Sikukuu ya leo kweli nimemwona Mungu kitofauti kabisa. Nimemwona Mungu kwa ajili ya kwaya Safina jinsi ilivyo mheshimu Mungu na kumtii. Imependeza kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa ajili ya sikukuu yao. Kwa kweli Safina kwaya ya Uinjilisti imeipamba sikukuu yao.